Na mahusiano.
Mahusiano yanahusiana.
Unafanya kazi na wasichana, so obviously kuna warembo wanakuja, labda ushakukutiwa.
Obvious, mimi na mahusiano ambayo nahusiana na kazi yangu.
Una mahusiano like mahusiano, relationship ya mwanamke na mwanaume.
Mwanamke, mimi bado ni mdogo sana.
Kwa hiyo bado haujadate
Mahusiano ya namna gani?
mtu na mchumba wake, yani wewe una mchumba.
Tayari ningekuwa nishaenda kutambulisha na ningeposti watu wakaona kama na mimi nisha.
Sasa mahusiano huwezi kukutana na mtu leo au wewe alafu kesho ukaenda kumtambulisha nyumbani.
Sheria ya dini haupaswi kutongoza mtoto wa mtu kama kwao hujulikani, hujamtolea mahali. Mimi ni mtoto wa Kikristo.
Okay.
Itoshe kusema naogopa dhambi na sijawahi kushiriki hizo dhambi.
Okay.
Yes.
Haya, sawa kabisa. Kwa hiyo kwenye mahusiano tukutoe kwanza bado.
Yes, yani ni kitu ambacho kwa sasa hivi natamani, lakini nafuata procedure.
Yeah.
Ikifika muda Mungu akanionyesha kwamba wewe sahihi, mimi sijawahi.
Kwa hiyo hujawahi kuwa na mahusiano hatoka umezaliwa?
Mimi naona tu watu wanadeti, wanapata watoto, wanaoana, lakini kiukweli na mimi nafikiri very soon ikitokea ni kitu ambacho na wish. Nikienda kanisani namuomba pia Mungu, Mungu nipe mtu sahihi.
Okay. Kwa hiyo uoge utongozi hivi.
Kutongozwa hiyo ni kawaida.
Kwa hiyo unakataa, yaani kila utongozi unakataa.
Obvious, kwa sababu mama yangu mwenyewe haniruhusu kuwa kwenye mahusiano na mtu, yani obvious mimi siwezi.
Hakuruhusu. Sasa utafikaje kwenye level za ndoa na nani?
Nikishampata ambaye nikasema kwamba huyu sasa naweza kumwambia
Hebu niambie. Nataka kwanza kujua vigezo vyako. Hivyo vigezo ambavyo haya.
ndio tupunguze moto kidogo, nyanya yetu ina unaona nyanya?
Mahusiano sio lazima ufanye chochote.
Yeah.
Kuna yale mahusiano tu mnafahamiana, mnajuana.
Hiyo nimewahi kujaribu kufahamiana na mtu, kutengeneza urafiki ili ndio muende kwenye mahusiano, umenielewa? Lakini sasa baadaye ilikuja ikawa mbaya kwa upande wangu mimi.
Kwa nini?
Alikuwa rafiki yangu huyo msichana, umenielewa?
Naweka maharage.
Yes, hapa tunaweka maharage. Alikuwa rafiki yangu huyo msichana. Unajua mnavyokuwa marafiki, kuna sometimes labda uko nyumbani, siku hiyo siko nyumbani, ukuja nyumbani, unaona mnasaidiana kazi hapa na pale, mnapiga story, umenisoma. Sasa alivyokuja, kuna vitu obvious mimi nimekuwa nikiviona kwenye wanaigiza kina Kanumba nini, nikaanza kuviona kwake yeye. Kama mfano kama hivi tunapika, anakushika mgongoni kwamba hivi tufanye vile, hapa fanya hivi, unajua sijazoea. Kwa hiyo alivyoondoka nilishukuru Mungu, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho sitaki tena, yani mpaka mama yangu aniruhusu vile vigezo.
Akuruhusu. Athibitishe kwamba.
ST Bongo, nyumbani kwanza.